CEO, session ya kwanza kabisa ya semina hii ya maendeleo ya ligi imekamilika. Kwa kifupi ni vitu gani labda umeweza kuviona kwa maana ya umejifunza kwenye semina hii na vyenye manufaa kwa ligi na mashindano kwa ujumla?
Kwanza ni kitu kikubwa, nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa UEFA kwa kutuletea kozi ya aina hii, kwa kutuletea uwezeshaji wa aina hii. Kwa kweli kwa session hii ya kwanza unaweza ukaona unapata mwanga kwamba ni kitu kikubwa. Mara baada ya kozi, tafsiri yake ni kwamba ligi, shirikisho la mpira wa miguu pamoja na vilabu vitanufaika sana. Unaweza ukaona kwamba kwenye session yetu ya kwanza tumezungumzia, walikuwa wanatupa picha ya survey ambayo wamefanya kwa makundi mbalimbali ambayo waliwashirikisha. Waliweza kufanya survey na mashabiki, waliweza kufanya survey na vyombo vya habari kwa maana ya waandishi, waliweza kuongea na makocha, waliweza kuongea na waamuzi, waliweza kuongea na serikali, waliweza kuongea na bodi, waliweza kuongea na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu akiwemo rais, katibu, makamu wa rais, mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo session ya kwanza walikuwa wanatupa sasa mrejesho wa kile ambacho wamekutana nacho. Kwetu sisi ni kitu kizuri kwa sababu kwa asilimia kubwa wamejaribu, kwa asilimia kubwa survey inajaribu kuonyesha kwamba bodi kwa kushirikiana na shirikisho wanafanya kazi kubwa. Wameweza kurasimisha mpira, kutoa pale ulipokuwa mpaka kufika hapo ulipofika. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, lakini pia kuna baadhi ya changamoto pia ambazo wameziona ambazo sasa nafikiri kupitia hii kozi itakuwa sasa ndio top agenda kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunaziendea hizo changamoto na zinaweza kubaki kuwa historia. Lakini pia tumeweza kuona hapa jinsi gani ambavyo ligi inaweza ikajiendesha kwa uweledi, lakini pia unaweza ukaona jinsi gani ambavyo vilabu vinatakiwa vijielekeze na vitumie nguvu kubwa kuona kuwa vinakuwa na wadhamini wao ili waweze kuja kupunguza makali ya uendeshaji wa gharama zile za uendeshaji. Lakini unaweza ukaona kwamba kutakuwa na mambo hayo ya fans engagement, mambo ya jinsi gani ambavyo tuna communicate na wadau wetu wote, mambo ya governance kwa ujumla wake, kwa maana ya utawala bora kwa vilabu, utawala bora kwa ligi, kwa maana ya bodi, utawala bora kwa shirikisho la mpira wa miguu, lakini pia jinsi gani ambavyo ile infrastructure facilities kwa kila klabu, kwa bodi, kwa shirikisho la mpira wa miguu, jinsi gani ambavyo tunaunganisha nguvu ili tuweze kuwa na miundombinu ambayo ni rafiki, ili michezo yetu iweze kuchezwa katika miundombinu rafiki na mwisho wa siku tuweze kuwa na ligi bora. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani sasa ambavyo bodi kwa kushirikiana na shirikisho na vilabu tunaweza tukaleta makampuni mengi, tunaweza tukaleta wadhamini wengi katika mpira ili tuje kushirikiana nao na tuweze kupiga hatua kuweza kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika.
Kwa kifupi tu, session ya kwanza inakupa matumaini gani kuelekea mwendelezo wa semina hii?
Kwa kifupi, session ya kwanza inanipa picha kwamba mara baada ya haya mafunzo, kama kweli tutahudhuria kwa upamoja wetu na tukapay attention ya kusikiliza kile ambacho hao wenzetu wa UEFA sisi wamekuja nacho, naamini kabisa kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya uendeshaji wa bodi, shirikisho la mpira wa miguu pamoja na vilabu vyetu mara baada ya hii kozi, kwa sababu unaweza ukaona hawa wawezeshaji wana experience ya kutosha. Unamwona mtu kama Pedro amefanya kazi katika maandalizi ya World Cup, amefanya kazi katika mashirikisho mbalimbali ya kule Ulaya, Portugal na mashirikisho mengine, lakini amefanya kazi na watu wa Olympic, amefanya kazi na watu wa rugby. Kwa hiyo ana upeo mkubwa katika jinsi gani ya kuendesha mpira, jinsi gani ya kuendesha event tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama tutahudhuria kwa pamoja na tukayashika yale ambayo wamekuja nayo, naona mabadiliko makubwa ya uendeshaji na ya kiutendaji katika taasisi zetu hizi za bodi, vilabu na shirikisho la mpira wa miguu.
Asante sana.